Una watoto wangapi? Na je, umeoa?
Mimi nimeolewa.
Umeolewa?
NIMEOLEWA.
Sema umeolewa na maana gani?
Yani mimi mke wangu ni asili yake ya India, wana asili ya India.
Na katika kuolewa kwako, mahari uliotolewa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Mahari, kuna vitu vingine ni vya kifamilia.
Tukio gani unalikumbuka kwenye sanaa lishawahi kutokea mkiwa kwenye kazi ambalo hutakuja kulisahau?
Matukio ambayo siwezi kuyasahau kwa kipindi kile ilikuwa sanaa hailipi. Kwa hiyo sasa kama sanaa hailipi, unataabika, unaenda huku, mara mmeenda kule, mara mmeenda kushuti huku, mmeenda kushuti, hatima yake mwisho wa picha hakuna kinachofanyaje, kinachopatikana.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview niko na Dr. Kumbakumba. Habari yako?
Habari mzuri bwana Gabi.
Kama umepoa hivi mzee?
Hapana.
Uko vizuri kwa maana ya mpangilio wa mavazi kuanzia chini mpaka juu.
Nashukuru kwa hilo, niko vizuri.
Unacheza basket?
Mimi hapana, sikuwahi kucheza basket. Sikuwahi kucheza basket ila naupenda mchezo wa basket.
Watu wakisikia jina la Kumbakumba wana mawazo mengi sana, lakini natamani kufahamu Kumbakumba haswa ni nani?
Kumbakumba haswa ni mimi hapa ambaye naongea hivi kwa sasa hivi.
Na unajihusisha na nini haswa?
Mimi najihusisha na tiba za asili, yani tiba mbadala. Na tibu maradhi mengi tu ambayo yanawasumbua binadamu, lakini kwa kutumia miti shamba.
Watu wengi wanakuambia waganga wa Dar es Salaam wengi wao wajanja wajanja, kanjanja nyingi. Wewe ni mganga wa namna gani?
Kweli wengi wao wanasema waganga wa Dar es Salaam ni wajanja kanjanja, na hiyo kitu inaweza ikawa kweli kwa sababu mimi sijazunguka maeneo hayo, ila sasa kuna watu ambao nimewahudumia na wamenipa historia ambazo huko walipotoka, ambapo wameenda kutafuta tiba na labda hizo unazozizungumzia kama kanjanja walizokutana nazo, lakini nashukuru anapofika kwangu huwa anafanikiwa, na tunasema shahidi wa haya ni wao wenyewe. Kama utamuulizia mtu yoyote labda kuhusu mimi, kuhusu labda kufanya tiba zangu kwa kanjanja kanjanja au uongo uongo, sidhani kama utajibu kwamba tiba zangu za uongo, kwa sababu wengi naowashughulikia huwa wanapona, wanapata ile wanachokihitaji, yani wanapata tiba sahihi.
Kumbakumba.
Kwa hiyo shuhuda ni wao wenyewe ambao mimi nawashughulikia, ambao nawatibia, sababu nimeshatibia watu wengi sana. Kwa hiyo mashuhuda ni wao wenyewe, siwezi kuambia mimi eti mimi sio kanjanja. Fata watu ambao nimewatibia ni wengi tu niwatibia. Wewe jaribu tu, kuna wewe mwenyewe utakavyojua, au jaribu kuwauliza kwa watu ambao wananifahamu, Kumbakumba vipi, huyu mtu ni mwongo mwongo, tapeli au jibu utapata kutoka kwao, sababu mashuhuda ni wao wenyewe ambao nimewafanyia shughuli zao.
Sawa. Mimi nataka nijue kitu kimoja. Nilikuwa nakuona kwenye michezo ya maigizo kipindi kile cha ITV. Kwa nini umetoka huko?
Ni kweli mimi ni msanii na siku nyingi nafanya sanaa, na nakumbuka katika maisha yangu ambayo nimepitia, kazi ya kwanza ambayo nilikuwa naifanya ni sanaa baada ya kutoka skuli, sababu nimeanza kufanya sanaa niko shuleni. Nafanya sanaa wakati niko shuleni. Baada ya kutoka shuleni nikajiunga na kikundi kimoja kinaitwa Splendid kikiongozwa na Twalib, au kwa wakati huo anajulikana Teacher. Kuwepo pale na kina Dude, sawa? Kulikuwa na kina Mama Kawele na mwenyewe Twalibu Chekbudi, si umeelewa? Pale Splendid ndo kikundi changu cha kwanza kabisa kujiunga kisanaa. Baada ya hapo, baada ya kuharibika kikundi kile, nikaenda kundi kimoja kinaitwa Jakaya. Jakaya hapo nikakutana na kina Bakari Makuka, nikakutana na kina Samsoni, nikakutana na kina Masinde Muna Lavu, sawa?
Muna Love pale na nikafanya nani pale Jakaya, mchezo wa kwanza ule ambao ulikuwa unaitwa Siri, na nikafanya na Darubini. Kipindi kile nakumbuka wakati naingia Jakaya, kwa sababu ilikuwa kuingia Jakaya ni ngumu, ni lazima ufanye interview. Wakati naingia Jakaya nakumbuka nilifanya interview siku moja na Mheshimiwa Niva Mario na ya Super Mario Niva, tulifanya interview siku hii moja, sababu pale kulikuwa na kawaida unaingia kwanza unafanya sanaa alafu baadaye mnafanyishwa nini interview.
Super Mario.
Kwa hiyo yeye alinitangulia pale, lakini mimi nilifuatia. Siku ya interview tulifanya pamoja mimi na Niva. Hatima yake Niva alifeli ile interview, mimi nikapita, nikaendelea kuwepo Jakaya, yeye ndipo alipotoka na kwenda kule Jumba la Dhahabu.
Kwa hiyo ulishiriki kwenye sinema mbalimbali kwa maana ya hizo movie, lakini baadaye Niva yeye alikwenda kwenye kundi jingine baada ya kufeli kwenye
Interview. Kwenye interview Niva alifeli.
na ushikaji wenu na Niva ulianzaje?
Niva mimi nilikutana naye pale Jakaya. Nilikutana pale Jakaya na ndio urafiki wetu ulipoanzia pale. Baadaye tukawa tunakutana huku kwa sababu mimi ni mkazi wa Temeke, mzaliwa wa Temeke. Kwa hiyo baadaye tukawa tunakutana huku Temeke, hatimaye tukawa tunakutana maeneo tofauti tofauti kuhusu shughuli zetu hizi za kisanii. Hata pale alipotoka Jakaya tukawa bado tunaendelea kufanyaje, kuwasiliana.
Mbona baadaye sasa niko busy kidogo.
Na kwa wakati ule, sababu Niva mwenyewe kama unamwambia Dr. Kumbakumba hawezi kumjua, ila sasa kama utamwambia Shujaa anamtambua vizuri. Kama yani Niva Muna Love ukimwambia Dr. Kumbakumba hawezi, yani akina Beka hawezi kumwambia. Nilikuwa natumia ndiko ni Shujaa, Shujaa.
Na kwa nini ulitoka kwenye movie na kuja kwenye uganga?
Wakati nafanya movie hizi shughuli zilikuwa ni za nyumbani, alikuwa anazifanya mzee. Sijui umenielewa? Hizi shughuli za matibabu alikuwa anazifanya mzee. Kwa hiyo wakati ule nakumbuka, kwa sababu wakati nafanya mimi movie ilikuwa kuingia kwanza kikundini ni shida. Ile movie yenyewe tulikuwa tunafanya katika wakati mgumu. Mimi nilishawahi kupiga hadi debe ili kufika mazoezini, kwa sababu mimi nimecheza hadi comedy. Nacheza hadi comedy mpaka sasa hivi bado ni msanii. Nikisema nicheze comedy, nacheza comedy, serious scene, nacheza serious scene. Kwa hiyo nilikuwa natumia hadi kupiga debe ili mimi nitoke. Wakati ule nakumbuka ndo ile kundi la mwisho lilikuwa hapa Sinza Deluxe pale. Sasa mimi nilikuwa natoka Temeke, sawa? Natoka Temeke na kuja hadi Sinza kwa kutumia kupiga debe. Yani nikishaingia kwenye gari, mimi nikishalikaribia daladala naanza kupiga debe pale, alafu naingia ndani ya gari napiga debe mpaka nafika. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa wakati ule ilikuwa kidogo katika hali hii ya kuanza anza kisanaa ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ilikuwa muda mwingine nakaa pale nyumbani na sanaa ilikuwa nafika mazoezini saa 8 natakiwa ufike. Sio, umenielewa? Wakati ule na akina Masanja, kwa sababu Masanja Joti walikujaga Jakaya pale. Baada ya kutolewa mambo hayo walikujaga Jakaya na wakafanya sini moja. Sawa? Comedy walifanya sini moja. Baada ya yule mama nani Mwamvile pale ITV kuwaona, akawaambia kwa hawa siwataki kwa sababu alishapita na kikundi chao. Ndipo alipotoka akaenda kuanzisha nini? The Comedy.
Kaenda kuanzisha kundi la The Comedy Masanja pamoja na Joti.
Joti akaenda akaanzisha kundi la The Comedy. Walilianzishaje huko, alikuwaje kuwaje sielewi, ila nakumbuka kwamba baada ya kukataliwa kwamba hapa wasiendelee Jakaya ndio akaenda kufanya mipango hiyo. Na nakumbuka kwa sababu hata hii hali ninapokumbuka mimi kipindi kile kwa wasanii wa comedy kwa kawaida tupiga debe. Hadi Masanja mwenyewe na Joti walikuwa wanakuja kwa debe kuja Sinza pale. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sasa wakati ule naenda Sinza pale saa 8 asubuhi, mimi nilikuwa niko nyumbani, skuli nishamaliza. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo napokuwa sina zile shughuli za kwenda mazoezini nakuwa niko nyumbani. Napokuwa niko nyumbani ndio pale shughuli za pale kutokana na anaziendeleza mzee, na mwenyewe alitunuku, alitaka mimi nizifanye. Japo mara ya kwanza mimi nilizikataa hizi shughuli. Nilizikataa kabisa, yani nilikuwa niko kwenye, yani nilikuwa naangalia sana ni sanaa. Lakini baadaye mzee mwenyewe kwa sababu alitaka mimi nikae huku. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hatima yake nikaja kutamaki najikuta nimebezi sana huku kuliko kwenye shughuli hizi, japo sanaa naijua na sio kwamba nimebezi huku. Unaambiwa kwamba mshika mawili moja mponyoka, ila sio kwamba mshika mawili moja mponyoka. Haya ni maneno tu ya Kiswahili, kama waliosema kwamba subira huvuta heri, na wao wakasema kwamba ngoja ngoja yaumiza nini? Yaumiza matumbo. Kwa hiyo unapoambiwa mshika mawili moja mponyoka, inakuwa na maana yangu, usije kwamba ukanifikiria vibaya kwamba kuna wakati nitashika mawili,
Yaani utarudi kwenye sanaa.
nitarudi kwenye sanaa.
Ni tukio gani unalikumbuka kwenye sanaa lishawahi kutokea mkiwa kwenye kazi ambalo hutakuja kulisahau?
Matukio ambayo siwezi kuyasahau kwa kipindi kile ilikuwa sanaa hailipi. Kwa hiyo sasa kama sanaa hailipi, unataabika, unaenda huku, mara mmeenda kule, mara mmeenda kushuti huku, mmeenda kushuti, hatima yake mwisho wa picha hakuna kinachofanyaje kinachopatikana. Na hilo nalo ndio lilonifanya mimi nisiangalie, nisikae kwanza huku, kwa sababu nimeshajua sanaa na najua jinsi ya kuitengeneza na najua masoko yake. Kwa hiyo nikaona haina haja. Na wanyonyaji, matukio makubwa ni wanyonyaji. Sijui unanielewa. Walikuwa tena ndio ilikuwa afadhali kidogo mtu apate chochote kitu, lakini wao walizidi. Yani ilikuwa mtu anakufanya kama vile hujafanya kitu, yani kwamba 5,000 ushapoteza siku mbili, 3,000, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hiko ndio kilichofanya hadi mimi sasa hivi, na mimi sasa hivi nikikaa, kuna watu ambao wananifuata kwenye vikundi vyao huko ambao wanataka wafanye sijui filamu, wananifuata wananiambia tufanye filamu. Nauliza vipi kuhusu maslahi au unajitolea? Ambia hiyo kitu mimi sifanyaje, siwezi kufanya sababu sanaa naithamini kama ninavyothamini hii kazi naifanya sasa hivi, zote ni kazi zangu.
Una watoto wangapi? Na je, umeoa?
Mimi nimeolewa.
Umeolewa?
Nimeolewa.
Sema umeolewa na maana gani?
Yani mimi mke wangu ni asili yake ya India, wana asili ya India, sijui umenielewa eh? Kwa hiyo wao ni asili yao ya India, lakini amezaliwa Tanzania, anaitwa Bi Aisha. Kwa hiyo wao wana taratibu za kutuletea posa sisi wanaume na kutuoa.
Kwa hiyo wewe umeolewa.
Nimeolewa, nina mke.
Hii imekuwa mpya sana kwa masikio yangu kusikia kijana wa Kitanzania ameolewa. Na utaratibu wa kuolewa kwako ilikuwaje?
Kwa taratibu za kule India, kama labda unakuta tunasema ndio tumependana, mkishapendana basi mwanamke na ndugu zake wanakaa kule, wanaandaa barua, wanaleta kwenu nyinyi wanaume. Kwa hiyo unaletewa na mahari. Tunasema sasa hapo nakuwa tumefanyaje? Kwa Kitanzania tunasema nimeolewa, kwa sababu akishatoa mahari mwanamke unakuwa umeolewa. Nina mke, sio ni usije ukanielewa vibaya, nimeolewa, nina mke, na mke wangu anaitwa Bi Aisha.
Na katika kuolewa kwako, mahari uliotolewa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Mahari, kuna vitu vingine ni vya kifamilia haviwezi kuwa open sana, naomba kidogo kwa hilo tuliache.
Natamani kidogo ufunguke kwa mbali, kwa maana ya kwamba mtu akisikia kijana wa Kitanzania umeolewa na mwanamke, kwamba wewe sasa umetolewa mahari, lakini pia ukaja ukatolewa barua, kitu ambacho sio utamaduni wetu. Ilikuwaje kati barua inakuja kwenu?
Na kwa sababu mimi najua utaratibu wa wao wanawake, nilianza kuiambia tu familia yangu, kwani kinachotakiwa ni nini pale? Hakuna kilichoharibika, kwa sababu hata dini sio kwamba inakataza kwamba mwanamke asikutolee mahari mwanaume. Sijui umenielewa vizuri. Hata dini yetu hii, mimi ni Muislamu, haikatazi kwamba mwanamke asikutolee mahari mwanaume. Kama mmekubaliana, anakupa mahari na wewe unaenda unamtolea.
Na tangu mfunge ndoa sasa mna miaka mingapi na mmebahatika kupata watoto wangapi?
Sasa hivi na miaka kama 5 na mtoto mmoja.
Maisha yakoje?
Maisha ni ya kawaida. Maisha ni ya kawaida, jitihada zinahitajika tu ili maisha yaendelee zaidi. Kwa mtu ambaye haelewi maisha yanaenda vipi, inahitajika. Maisha ni ya kawaida, maisha ni yale yale.
Utamaduni wa Kitanzania ni mwanaume kuoa, lakini inapotokea mwanaume ameolewa, kwa maana akatolewa mahari na mwanamke na amewekwa ndani. Sisi tunafahamu bwana, wanaume wanapokuwa wanaoa ndio wanakuwa na sauti kubwa nyumbani, ni kichwa cha familia. Kwenye ndoa yenu, kichwa cha familia ni nani kati ya kwako na mke wako?
Kichwa cha familia ni mimi. Kichwa cha familia ni mimi, na mimi ndo nawajibika kila kitu kinachohusiana na masuala ya ndani, kinachohusiana na masuala ya mke wangu na mwanangu.
Majirani walipata taarifa za wewe kutolewa posa na mke wako, na kama walipata ilikuwaje mtaani kwenu?
Hapana, mimi huwaga sidili sana na mambo ya mitaani. Sasa sikuelewa labda kwenye familia kama waliwapa taarifa kwamba mimi nimetolewa posa au waliwapa taarifa kwamba mimi naoa, hiyo siwezi jua na sijafuatilia. Sasa kuna vitu vingine havina haja ya kuvifuatilia, yani havisaidii kitu chochote.
Inasemekana wewe ni mmoja kati ya mangariba, ilikuwaje kuingia kwenye hizo kazi?
Mimi uingiaji wa kazi ninazozifanya ni kama nilivyokuelezea, baada ya kuwa mimi niko katika mambo ya sanaa, mzee ndio alinitunuku mimi nizifanye zile kazi. Hatima yake akaanza kunielekeza, tukaanza kutembea pamoja, sawa eh? Na kupata shida ya kunielekeza kwa sababu wanasema maji hufuata mkondo, na ndio ilishatakiwa mimi nifanyaje, nifanye hizi shughuli. Sijui umenielewa vizuri, kwa sababu katika kujifunza kuna kujifunza kwa kuona na kujifunza kwa vitendo na kujifunza kwa maandishi. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo katika hivyo vyote kwamba mimi nilijifunza kwa vitendo na kuona. Na hata hivyo kuna vitu vingine ni makarama tu ya Mwenyezi Mungu ambayo humjalia mja wake kwamba huu atakuwa mtu fulani katika dunia hii au katika Tanzania hii au katika eneo hili, huyu atakuwa ngariba, huyu atakuwa anawasaidia watu kwa kuwafanyia tiba. Makarama tu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anapanga, tunasema. Na hivyo ndio mzee mwenyewe alishataka mimi nifanye hizo shughuli, ndio nikajikuta tunafanya, kwa sababu wakati huo sikuwa na mipangilio ya kufanya shughuli kama hizi za kutibia watu, yani za uganga au ngariba. Sijui umenielewa vizuri.
Dr. Manyaunyau, baada ya kuona clip ya Diamond Platnumz na Harmonize wakipeana mkono pale Ikulu kwenye iftar ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, akasema Harmonize amekwisha. Kwa baada ya Harmonize kipindi kile alikuwa anatoka Marekani kufanya place pale uwanja wa ndege na kusema kwamba Diamond alikuwa analazimisha nipe mkono tushindane kama daktari. Kumba kumba, unaizungumziaje?
Mimi bwana, kwanza nashukuru wote wale ambao walihudhuria katika hafla ile, na nashukuru mmoja walioonyesha pale, tunasema kwamba wametuwakilisha wengine, na umoja ule uliofanyika pale wote ulioanza mpaka ulioisha ndio umoja ambao unatakiwa ufanyike Tanzania. Tuwe wazalendo, sijui unanielewa eh? Maana naposema uzalendo ni kwamba wote tunatakiwa tuwe pamoja bila ubaguzi wa kirangi, bila ubaguzi wa kikabila, bila ubaguzi wa kimila, bila ubaguzi wa kivyama. Tunatakiwa tuwe wazalendo. Mama yetu kwanza yupo Kizimkazi, anatuongoza vizuri. Mama Samia anafanya vizuri, nashukuru sana na hongera kwake yeye, nampongeza. Hilo swala bwana, mimi nasema nalikataa, sio kweli.
Yaani sio kweli kama alivyosema Dr. Manyaunyau kwamba Harmonize itakuwa kachukuliwa nyota yake na Diamond.
Hapana, hiyo kitu hata siku moja. Mimi ndo nakwambia hiyo kitu haiwezi, yani kwa pale niseme kwanza, kwa pale kilichotokea, yani hakuna kilichotokea kibaya zaidi ya uungwana tu uliofanyika pale, ujamaa, ushirika, na yani inatakiwa iwe vile. Kwa hiyo hiyo kitu yani sio kweli. Kwanza hiyo nia yenyewe Diamond hakuwa nayo kwamba hiyo nia, unajua kuna vitu vingine tuongee kama watu wazima, sio tunakaa tu tunaongopeana ongopeana, sijui unanielewa. Alafu mimi kama una hiyo nia yenyewe kwa sababu mimi ninavyoeleza hivyo naelezea kila kitu, sijui umenielewa.
Sema naelezea kila kitu na maana gani?
Na nimeshatambua kila kilichoendelea pale kwamba hata huyo Diamond mwenyewe hiyo nia ya kumfanya kwamba eti nani Harmonize aanguke nyota yake kwa siku ile, hata niseme kimoyo wake Diamond mimi ninavyomtambua, kama mimi ninavyomtambua kimoyo wake, sababu Diamond yeye anachoangalia ni kazi tu, na kazi anayoiangalia yeye ni kwa upande wake, Sijui umenielewa vizuri kwamba anafanya vipi, na sio kwa upande wake tu peke yake, abezi peke yake, anasaidia watu wengine katika kazi zake hivyo hivyo. Sijui umenielewa vizuri, na sio wale ambao wako katika kundi moja tu. Diamond anasaidia hadi ambao hawapo katika kundi lake. Sijui umenielewa eh? Anasaidia watu ambao hawapo katika kundi lake, Diamond anawasaidia. Sasa ukitaka umweke katika watu ambao wenye roho mbaya, katika watu ambao wachawi, Diamond huwezi kumweka katika watu ambao wachawi. Hata kama uchawi anao ni wake tu wa kumsaidia yeye mwenyewe, zidi ya kumkinga na mtu ambaye hasadi. Sijui unanielewa, na mtu ambaye ni mbaya zaidi yake. Lakini yeye Diamond hana ubaya na mtu.
Neno lako la mwisho kabisa Kumbakumba ni lipi?
Neno la mwisho mimi nasema wasanii wote tupendane, tuwe na umoja, sio wasanii tu, viongozi. Kama mama yetu Mama Kizimkazi alivyokuwa na umoja na sisi raia wake, na sisi tuonyeshe umoja, sisi wote tuonyeshe umoja, tupendane. Tanzania ni wazalendo, tuonyeshe uzalendo. Na kwa yeyote ambaye anasumbuliwa na matatizo ambayo ya kishirikina, basi anaweza kunitafuta kwa namba 0717990492, 0717990492. Niko kwa ajili yenu wa Tanzania.
Bana, anaitwa Dr. Kumbakumba, amezungumza mengi sana tangu kipindi kile akiwa msanii, na anasema bado anafanya kazi hiyo. Mtamuona tena kwenye screen zenu. Amefanya kazi na watu wengi sana. Hii ni exclusive ambayo umeipata kila kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kutoka kwa Kumbakumba. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Boy, sauti dume ya mwanaume, maganda ya miwa, juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie, vampire, gatuso, firigisi, ndani michanga nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Sisi ndio wale ambao tunaoga kati tunamwagilia tofali. Kaa hapo. Kama una chochote kile unataka exclusive na mimi, basi ni check kwenye namba yangu ya simu ya 0674883067, 0674883067. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.